La sivyo
Mapenzi chaguo la
utaangulia upande wangu wa pili.
Dada, hii mimba ningetoa, lakini naogopa kufa.
Unaogopa kufa eh?
Natakiwa nifike kwao, niende nikatoe posa na kila kitu.
Da.
Nataka kuitwa husband official.
Asante sana mume wangu.
Tena sitaki kumfuatilia mwanangu, iwe mwanzo na mwisho.
Sasa mbona sikuelewi mama? Naki unaniweka kwenye mafumbo, sielewi unazungumzia nini.
Unajua Melissa ni msichana mmoja ambaye nakupenda sana. Na mimi nilikuwa nasema hivi, unakaribia kumaliza form 4. Lakini endapo kama utafeli basi mimi nipo tayari kuja kutoa posa kwenu.
Una uhakika na unachoongea?
Nashindwa hata kufanya kitu bi mkubwa, ni kuna muda ni hapa yenyewe nilivyokaa nakata sura yake hii hapa inakuja inakuja afu inapotea, ujue bi mkubwa unajua. Sasa mimi nilichopanga nataka nimuoe kabisa.
We Rama wewe.
Umeona sasa ushaanza kunicheka.
Mtume simama, watu wakae.
Unapindisha au vipi bi mkubwa?
Amwe. Sikupindishi mwanangu hela kwa hilo swali lako, nafurahi sana kusikia swali kama hilo. Lakini Rama tuongee ukweli. Mwanangu jana amelala na neti wewe?
Oh, yeah. Mapenzi ni zaidi ya chaguo la moyo wangu, maana imekuridhia
Nashukuru kwa kuja. Kuna kitu kinanitatiza akili yangu na nimekuita hapa nikuulize na uniambie ukweli, maana kuna jambo linanitatiza muda mrefu tu. Najua maswali ya majibu yangu yote unayo wewe. Hivi kati ya Lona na mama yangu ni yupi alioanza mahusiano na mjomba wako?
Aliyoanza mahusiano na mjomba wangu ni mama yako. Ila sasa kilichomponza dada yako ni tamaa zake. Kaiba namba kwenye simu ya mama yako, kamtafuta mjomba wangu.
yananitesa.
Basi sawa, nashukuru kwa ushirikiano wako, talifanyia kazi.
Kumbe mwenzangu mlabata zake Sinza na Tabata, mi huku natapata hapa.
Shukuru kwa kulijua hilo. Basi talifanyia kazi.
Kama mapenzi safari, niaje mi nitaenda kwa mguu, wala sitojali kama nitapata tabu, maana kipendwa na huyu kesho naachwa na mwingine. Au na damu ya kunguni, dokta naomba unipime. Mimi nampenda huyu, yeye anapenda mwingine, au na damu ya
Nimekuita hapa kuna maneno hapa. Wewe kama kaka ni mkubwa. Jana mimi nilikaa na Rama. Akanambiaje, mama, mimi nataka kuoa. Kifua kimetoka na wapi mwanangu kama si umbea huo? Ha? Unachekesha kitu gani?
Aya, ukamjibuje?
Sasa mtu ataka kuoa utamkatalia? Nikamwambia mchumba umempata wapi? Kasema mchumba wangu mimi nimempata, ni naye, nataka kufunga naye ndoa. Nilimuuliza mara mbili, mwanangu, au una malaria kichwani wewe? Kasema mama, hapana, kweli nataka kuoa. Na mimi nimeona kama hilo jambo la heri. Mtoto wa kiume kama kafikia umri wa kuoa, mwache aoe. Na mimi nimemshukuru Mwenyezi Mungu.
Hebu ngoja mimi niulize hapa mama. Sawa. Yule bwana hana kazi. Sawa? Hana maisha. Kutwa mna banana hapa ndani. Aya, hebu niambie, huyo mwanamke atakapoenda kuoa, huyo mwanamke anamweka wapi? Au ndo mwisho wa siku utabaki kujazaa tena humu yeye, wewe na mke wake. Mwisho wa siku mwanze kugombana wewe na huyo mkwe wako. Gugu ndani ya nyumba tena. Mashtaka yawepo kama yote. Mtanichosha.
Hayo maneno wewe kama kaka haifai kuongea hivyo. Wewe ni kaka kwenye familia, haifai kuongea hivyo. Ni kukaa naye chini umuulize, je, mke huyo kampata wapi?
Kumekucha kumtetea mwanao.
Ama mke huyo vipi? Ama ndoa lini? Ama mdogo wangu umejipangaje? Lakini masuala ya kusema sijui atamoa, atamweka wapi, atamlisha nini, wewe haya hayakuhusu. Mwache aoe. Hata hapa atakaa. Tunachopata atakula. Kwani hapo alipo mwenye anajilisha anajitafutia? Kwani ana kazi pale alipo? Hata kaa ila nina wasiwasi ni kweli ama ni uongo.
Kwa sababu ukisema mwenzio hana kazi, hata yeye mwanangu kazi ya uhakika huna, unazunguka tu mitaani hapa kama mbwa vile.
Ah, bora mimi napata riziki kidogo ya halali.
Una ubora gani sasa tena?
Ah, yeye mpaka akakabe, aibe. Si ndio siku atakuja nyumbani hapa mke hayupo, watu washamchukua kwenda kulipa madeni yake.
Ayo ile unazungumza wewe ni kashfa hilo. Mwenzio mwizi, wewe malaya, ni kitu kimoja chote safi. Hata ukisema unaoa na mimi nashukuru upunguze malaya. Na hata ikasema naoa, nashukuru Mungu, pengine akili yake ya kuiba itapungua, atatafuta kazi nzuri, atafanya, atamlisha mke wake.
Inshallah.
Sasa kumbe ndio liacha hapo.
Basi sawa. Ngoja tuone itakavyokuwa. Mimi langu jicho. Tuko hapa kama kaka, ndasimama katika position yangu, ndasimamia show tuone.
Basi kwa akili yako tena mwenzako kumsema kwa watu, kumwambia sijui mwizi sijui nini, yule ndugu yako hata kama mwizi. Mbona mwenzako wewe malaya yako hausemi jamani? Nyewe kwa mna kwa hivyo wanangu hampendani. Mtu kama katakuwa msupport kwa jambo lake la kuoa. Unamwambia tena mwizi sijui kakaba sijui kaua mtu. Wewe bwana we. Ah.
Ya jana nafurahisha.
Oh yeah. Mapenzi ni zaidi ya chaguo la moyo wangu, maana imekuridhia mpaka roho yangu.
Wanangu,
Penzi nini
kitu kilichotokea nimewasamehe kwa moyo mkunjufu. Naomba hili swala lisijirudie tena. Alafu kwa kuwa shangazi yenu kakimbia hapa, naomba nisimuone tena hapa ndani ya mjengo huu, maana alikuwa sio mtu mzuri. Nahisi alikuwa anataka kuniharibia familia yangu. Hivyo basi, naomba turudi kushirikiana kwa upendo kama tulivyokuwa hapo awali. Tumeelewana?
Ndiye mjomba, sisi tumekuelewa na nakuahidi hapa hatokanyaga.
Asante mjomba kwa kutusamehe.
Asante sana mjomba.
hata nikijaribu kukuchiti, nafsi yangu inanisuta, nawaza kaukiumbuka, taweka wapi sura yangu? Maana kila kona we unafiti, basi ukirukaruka, asa nawaza ka ukiondoka, itawezaje peke yangu? Maana umeziteka hisia, mapenzi hisia, umeziteka hisia, kweli mapenzi hisia, maana umeziteka hisia.
Nini unajua? Mimi kila nikikaa dakika mwisho na kwa vipengele vyangu sikuelewi. Huku naongea huku natembea mshikaji wako. Mimi sikuelewi, unajua unataka nini unajua. Sawa. Sasa mimi kwa upendo nakugea. Kama michezo nimekupa michezo mizuri siku ile. Alafu unaambia uingie ndani. Ushafika kibla hapa.
Lama bwana, mimi ndani leo siingii bwana, mimi leo siingii ndani Lama.
Alafu nisikilize mshikaji wangu, nitakuletea miayusho ujue. Nakukubali afu nakukubali kinoma ujue, nitakuletea miayusho, nitakuletea unyama unajua hapa yenyewe ushafika nyumbani.
Lama, mimi leo nipo pili.
So uko pi, sawa? Hata uefu unajua leo unaenda unachimbwa. Afu mi chizi mara 362. Sio unanielewa?
Lama. Lama mwanangu.
Da, bora afadhali bi mkubwa amepita, sogea mbele, wewe ndo bi mkubwa wenyewe. Unajua bi mkubwa ule mtoto aliyokuambia ananichanganya na nivuruga akili yangu leo mpaka tuvokaa tunakaa tunamuongelea muda wote, tunajisacrifice maisha yetu na kila kitu kumuongelea mchumba wenyewe ndo huyu.
We Lama. Bado hujabadilika tu mwanangu wewe. Hivi Lama una matatizo gani lakini mwanangu wewe?
Mimi sina matatizo bi mkubwa. Huku kutokana na nini ndo kataka mwenyewe makelele. Yaani hukusema makelele ndo kayataka. Mimi niko nimemchukua zangu taratibu, nimemkutana na mashoga zake kakaa. Vizuri bwana we njoo, akaja. Kuja njoo hapa tu. Bwana hapa tunaenda geto. Ile kwanza kusema geto tukimeanza kuumana. Oh, mimi siendi. Uendi vipi wakati geto unapajua, geto ushaingia, shuka ushalifua na kila kitu ushafanya. Eti ulikutaka mtungo nimekupiga mwenyewe baridi. Eti tunafika hapa naambia yuko P. Hata wewe F huyu atakuwa achimbwa bi mkubwa ni TSI ni kabla ya ndoa nijue. Ya kweli je, siku ya kwanza tu kajifanya vile ili anichanganye nifanye michezo yake unajua. Kwa hiyo nataka nihakikishe na leo kabla ya kuingia kwenye ndoa aambie yupo P, P, F si zote tunakula.
Jitambua kweli Lama wewe. Mimi najua akili zako ishakaa vizuri, nataka kuoa akili yako imekaa vizuri. Mpaka nimeongea na kakaako tupange mipango tukatoe barua. Wewe ndio kwanza unataka pumbavu wa kuzoazoa tena kumkeketa mtu kama mbuzi mwingize ndani. Lama, nyumbani.
Ngoja kwani nimuulize swali bi mkubwa. Wewe unaenda uende?
Mama kweli sasa.
Unaenda uendi? Nataka niulize huko leo uko pi huko unaenda uendi?
Uko wapi mimi?
Rama koma.
Basi sana.
Koma.
Oh yeah. Mapenzi ni zaidi ya chaguo la moyo wangu, maana imekuridhia mpaka roho yangu. Penzi nini nimezama
Nataka nijue.
Rama koma koma. Halafu maswala kwa kijinga kijinga sasa kuniambia mimi hapa mbele yangu. Jiheshimu mjinga wewe, Rama koma wewe.
Au si?
Uko wapi unakotaka wewe? Hivi Rama unajitambua kweli wewe?
Hamna. Au si?
Babu yako alikufundisha mengi tu kipindi cha utoto wako, lakini ulikuwa hujamuelewa nasikia eh?
Au si?
Nafikiri hujamuelewa. Ingekuwa umemuelewa usingeta ujinga wako kama huo. Uko wapi?
Hamna.
Koma mjinga wewe. Nakupenda kweli mwanangu, lakini kauli zingine kwangu mimi sitaki nisikie, ukome.
Au sio?
Umenisikia eh? Naomba huyu mtu mwache aende nyumbani, tufuate taratibu.
Ah.
Tumalize kila kitu, alafu ndo aje hapa kwa hakika.
Sasa bi mkubwa wewe kweli hivi alivyo kweli aende nyumbani mwenyewe kweli bi mkubwa, si nimsindikize mpaka nyumbani? Kweli hivi alivyo?
Lakini sitaki ujinga wako unaletea uniambie.
Ah, siwezi kumletea lakini siwezi nikamwacha mwenyewe kwa kweli. Oa, nina roho bi mkubwa afu nina moyo.
Sawa, msindikize, lakini kauli zako unazozitoa hapo sitaki nizisikie. Wewe mwisho wako leo na mwanzo wako leo.
Sawa.
Kama nataka kuoa sitaki ujinga wako niusikie.
Sasa hapo nisikilize, kutokana tusharudi na njia hii afu njia hii tushaleta noma sana unajua. Mpaka nakushika hapo unajua sababu kupandisha pikipiki tushaleta noma. Sasa cha kufanya sasa hivi tunaondokea na njia hii. Tunaelewana? Eh, yani ndio ujue yani mwanaume unaingia naye katika mahusiano kwa ulijua unapima maji, haya maji mazito unajua. Ongoza njia tunafika mtaani kwako. Ili mamako naye ajue. Nataka kunitambulisha, kunitambulisha.
Ah, nenda mwanangu.
Alafu bi mkubwa taongea baadaye. Au vipi?
Haya.
Wewe unataka na mimi nikajitambulishe mwenyewe. Mpaka nisubiri nikutambulishe mimi nitachelewa unajua.
Mwanangu, ngoja uende na kaka yako mwanangu.
Kakangu wa nini? Kakangu ile tumbo nalipeleka wapi? Atamchukua huyu wewe kakangu mjui yule, akishaona tu nyama tamu anataka.
Ah! Jamani Rama, ujue mimi nimejua umebadilika kabisa, lakini naona kama mambo yako ndio yale yale. Sasa je, ukimwoa ukimweka ndani, ukija na mwingine mtibie na mapanga namna hiyo, kwa mimi si aibu jamani? Hivi wewe Rama mwanangu utabadilika lini wewe jamani? Mapenzi ya kijeshi ya nini mwanangu? Hata wewe mwanajeshi kwenye mapenzi anatulia. Wewe nini? Ah, mwanangu sije kalogwa huyu.
kukuchiti, nafsi yangu inanisuta, nawaza kaukiumbuka, taweka wapi sura yangu,
Mdogo wangu, mimi nimekuita hapa kuna jambo hili moja nataka tuzungumze.
Ile juzi umekuja pale nyumbani, mimi nimekusikia kila kitu unaongea na shangazi yangu. Sasa nikwambie tu, hiyo issue uliomwambia shangazi aitekeleze, umekosea sana, kwa sababu mimi ndo mwanamke wa kwanza ambaye nimeweka mahusiano na mjomba wako, na ni mwanamke wa kwanza ambaye tuliwekana ahadi nyingi za kuoana, kumzalia watoto, ila nilikuwa tu chuo. Kwa hiyo shangazi kanifanyia ujanja ujanja, akani overtake, yani kanipitia mbele. Sasa mimi nilikuwa nataka tushirikiane jambo moja, ni tushirikiane kumtoa shangazi yako pale nyumbani kwenu ili niingie mimi, na uachane kabisa kwa habari za shangazi yangu. Yaani shangazi yangu achane naye kabisa, mimi na wewe tufanye hiyo kazi. Wewe unaonaje?
Hivi kama we ni kweli mke wa mjomba wangu, mmeanza mahusiano muda mrefu, kwa nini mjomba hayuko karibu na wewe, yuko karibu na yule shangazi mwingine? Isije ikawa wewe ndo kama yule shangazi ambaye tunahangaika siku zote tumtoe ili aolewe yule shangazi ambaye mimi nimefuata yule mwingine.
Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto naomba unikome nakwambia, nimekuta kistaarabu hapo. Unanielewa eh? Nimekwambia tushirikiane tumtoe yule shangazi, yule hafai. Usiniambie habari za kunya kunya. Usimesha mimi na yule chizi wenu kule nyumbani kwenu wewe.
Utanivuruga sasa hivi.
Hiyo haijalishi, ila mimi siwezi kukubali wewe wa shangazi yangu. Mimi ninachotaka yule ndo awe shangazi yangu na sio wewe, kwa sababu yule ndo nimeona anamfaa mjomba wangu na sio wewe.
Sasa nikwambie, mimi pale nitakaa na mimi pale nitaingia kwa njia yoyote, kwa gharama yoyote, na nikishaingia pale, wewe mtoto nitakuonyesha, utajua kama mimi nastahili kuwa shangazi yako au sistahili.
Basi sawa, ila mimi sijakubaliana na wewe.
Pale mimi nitaingia tu, yaani nitaingia tu, nakwambia.
Toke huko sio yani. Sio afosi na ndio utaki unajua shelekea kibla ujue.
Mwambie sitaki.
Wewe.
Poa Malume. Vipi sasa mbona kama
Unajua mtalibani usinichanganye, unajua mchumba nimemwokota wapi huyu?
Kwa mkota wapi?
Mchumba unajua dakika mwisho natoka katika selenge zangu, natoka zangu kuparusa, natoka kuyunja winja, natoka kufanya mazingira yangu. Unamkuta unajua kakumbatiwa. Afu kakumbatiwa na bichi boy yenyewe miayusho tu, yani bichi boy.
Kakumbatiwa. Oa, anaongea kweli au?
Sio kweli.
Sasa wewe mwanangu mimi nitakupindishia. Watu shafanya mabovu mangapi leo mimi nije kupindishia mbele ya bichi. Nitakupindishia.
Oa, sema nini sera? Sikiliza ujue. Ni uchula wangu kwenye mahusiano ya penye relationship na wiki kama wiki ya tatu.
Au sio?
Maisha yako mimi naita somana groundini. Oa, mahakama kubwa, kesi, oa kesi kubwa mahakama ndogo ujue.
Au sio? Au sio?
Oa, mimi unamsomea kesi kiuni. Tasomana askari wangu.
Sema nini? Baridi, take care.
Oa wewe, oa wewe, usiniletee ushamba ujue, mimi sikonko ujue. Oa, mimi langu naitafuta kwa shida ujue, sometimes nakosa na bunduki ujue. Unaletaje ushamba wewe? Kodi gani sasa kama si michoresho hii? Sasa mimi bila kukuona kama hivi, huu mwanao usingekupiga mtungo. Oa wewe. Usiniletee uchula ujue. Sasa kumbe unaonekana wewe show ya jana hujalizika. Sasa si ungesema ngoja niambie sasa. Baridi, sikiliza. Mimi na wewe. Aina noni? Aina nonino ujue. Mimi na wewe paka magetoni sasa hivi. Changanya miguu.
Hisia, weziteka hisia, kweli mapenzi hisia, ona umeziteka hisia, ona umeziteka hisia, wendo wangu my dear, kweli mapenzi hisia, ona mapenzi hisia, nodi mapenzi hisia, wa mapenzi hisia, lubaba mapenzi hisia, sosa mapenzi hisia, bobo mapenzi hisia, wa mapenzi hisia, kweli mapenzi hisia.
Changanya miguu tuondoke. Bwana kama hiyo.